Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo amewataka viongozi wa dini kuendelea kuhubiri amani katika nyumba za ibada hususan katika kipindi hiki cha kampeni na kuelekea uchaguzi mkuu. Shaban Tole na taarifa zaidi.
Mheshimiwa Jafo amesema hayo jijini Dodoma wakati akifungua semina elekezi kwa viongozi wa dini hususan kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu chini ya taasisi ya Markaz Islam ya Chang'ombe jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, huku akibainisha kuwa baadhi ya nchi zimekuwa zikipoteza amani katika kipindi hiki cha uchaguzi ambapo viongozi hao wana wajibu mkubwa katika kulinda amani.
Wengine wanafanya ibada, afu wengine wanalinda kuangalia maadui wanapo. Tena inawezekana watu wote wa imani moja, bila amani utulivu unakosekana. Bila amani hakuna jambo linalouma katika maisha ya mwanadamu kama familia yako.
Awali shehe wa mkoa wa Dodoma Mustafa Rajabu akimkaribisha mgeni rasmi amewasisitiza mashehe wakahubiri amani, huku akiwataka kutoruhusu nyumba za ibada kutumiwa na wanasiasa kufanya kampeni.
Na tusikubali msikiti wowote kujihusisha na masala ya uvunjifu wa amani. Moja katika masala ya uvunjaji amani, unaweza ukawa wewe shekhe au imamu bila kujijua, pindi utakapojinasibisha na kundi kadhaa la kisiasa.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Bilinith Mahenge amesema kuwa katika kipindi hiki cha uchaguzi vimekuwa vikijitokeza baadhi ya vikundi ambavyo vinasambaza katika mitandao mambo yasiyo na msingi ambayo yanaweza kuharibu amani tulionayo.
Na rafiki mkubwa sana wa maendeleo ni kukua kwa teknolojia ya mawasiliano ambayo imetuletea mitandao, lakini ndio adui mkubwa sana wa maendeleo kupitia nini? Kupitia mitandao, sababu amani ikiharibika hakuna maendeleo. Mitandao inaweza kusambaza maneno ambayo mtu anaweza kayaamini na yakasambaa nchi nzima, picha zikasambaa nchi nzima.